Now, the government has assured Lower Eastern residents that Thwake multi-billion dam will be completed as scheduled. Now, outgoing Water Sanitation and Irrigation Cabinet Secretary Alice Wahome says there is good progress despite delays caused by payment process. She said no one should be alarmed because of the slow pace, but added that the project is still on course. So far, 80% of the project is complete. Now, Wahome was speaking during the inspection of the project. The CS, who has now been moved to Lands Ministry, said part of the payment will be done in the coming weeks.
86% of the embankment, the dam, is done. We are remaining the 14%. But you see, there are those other jobs around the dam that also will move together. By next year, all those issues, going by our schedule, we should be able to have this complete.
Na ukuta huu ambao umejengwa tumeambiwa kwamba umefikia takriban asilimia 82 na bado unaendelea kujengwa, na pia wametuarifu kwamba waliongezea kiwango kidogo ya ukuta huu ambao umefika sasa 80.5 meters, ndio waweze kuzuia maji ya takriban milioni 688. Ni project kubwa na contractor mwenyewe na watu wa wizara wameelezea itilafu ambazo walizipata, na wakaambia wafanyikazi wapumzike, wasikae bure bila kazi na bila pesa. Na sisi na viongozi ambao tuko hapa tumeelezewa na tumekubali kwamba matatizo haya si matatizo ambayo yalikuwa yamekusudiwa na mtu yoyote, na kazi ambayo imekuwa ikifanyika hapa imefanyika kwa ile mpangilio ambayo inafaa kufanyika.